Tusitegeane kutafuta furaha ya timu yetu. Tuliichagua Yanga wenyewe. Yaani hamna kitu mimi kiukweli kinanifanya nijisikie vibaya kama unakwenda kwenye press kama bwana kagusie kidogo na wanachama wajisajili. Hivi wewe muone timu ipofikia sasa hivi? Yaani wewe kama hutaki kulipia ada yako ya wanachama, usupport maendeleo ya klabu yako, unataka kufanywa nini sasa? Uongozi umejibana huu, umeenda kusajili top players kweli kweli. Wachezaji wakubwa. Kesho na kesho kutwa baada ya miezi mingapi hapa mnaanza kulabana sasa. Yaani sisi Yanga tushakuwa wanyonge sasa. Yaani Yanga tushakuwa mnyonge. Unaomba Mungu Max asicheze vizuri ili Waarabu wasimtake. Mambo ya wapi hayo? Yaani timu bana sasa Pacome anapocheza hivi watamchukua huyu. Lipia wanachama. Klabu hiyo na yeye abaki Pacome. Wewe unakaa kijiweni kutwa unauliza mijadala kwenye magrupu ya WhatsApp. Huyu au huyu sijui kama tadumu timu yetu. Tuombe tu Mungu. Mungu vipi sasa? Wewe ulipii wanachama 24,000 unataka kutoa. Tu Mungu bwana yao huyu sasa kwa hiyo acheze chini ya kiwango ili abaki. Hatuwezi kufikia huko. Hii timu inabidi ya compete na hawa watuchukulia wachezaji wetu huko, sijui mapiramidi huko tu compete huko. Wao sio wanatuzidi kwenye nini shekhi? Financial tu, si ndio bwana? Na sisi Yanga ndio tuna nafasi, mashabiki wenyewe na wanachama, kutengeneza msuli imara wa kiuchumi wa klabu yetu. Hapa mnaposikia sauti hii sasa hivi jamani, mimi nimepewa measure nyingi za kufanya. Sio kwenye magrupu ya WhatsApp tuanze kutoana, sijui nini, hatutaki kufika huko. Hizi burudani unazoshangilia za Yanga, hizi burudani gharama ndugu zangu. Ji mtu kama la Stephane Aziz Ki lile mlitazama hivi hivi lile. Gharama ile jitu ukaa nalo. Signing fee yake inatisha, mshahara wake unatisha, bonus zao zinatisha. Aziz Ki anafika pale, anarudi hatua mbili, anapiga foul. Wewe kwenye timu ya mpira ka uchopu, ule mpira una power, yule mtu yuko vizuri. Kumiliki huyo mtu gharama kweli kweli ndugu zanguni, sio utani. Sasa wewe unakaa zako mtaani, hutaki kulipia kadi yako ya wanachama, hutaki kulipia kadi yako ya shabiki 17,000, alafu unakuwa hodari. Tena uko kwa una aibu, unaona na grupu la WhatsApp Yanga bomba. Yaani mtu alipii wanachama alafu anakuwa grupu admin kabisa Yanga burudani. Anaweka pale na mimba yake, haya jamani kesho Chamazi. Sasa Yanga gani huyo? Tulishaambiana Yanga this time tunatambuana kwa kuwa wanachama. Na wanachama tushapewa mfumo, tuwe na kadi zetu zilipie. Haya, kuna watu wao wamelipia mwaka jana. Yaani kama Yanga ishaisha. Yaani mtu kalipia wanachama mwaka jana, mwaka huu amekuja 4. Eh bana, twende basi benki zipo karibu hizo hapo, nendeni mkajisajili. Yaani mtu mpaka tubembelezane. Yaani uongozi ulete kina Maxi, ulete kina Pacome, bwana uje kubembeleze bana, sasa nenda pale kwenye benki kalipie burudani. Hatuwezi kuwa Yanga namna hiyo jamani. Ni wao mashabiki wa Young Africans. Sasa hivi kila mmoja amwambie mwenzake na sio kubembelezana. Bwana wewe unataka burudani ya Yanga. Hii timu sasa hivi tunakwenda kumechi na Al Merrikh hapa. Watu wanapiga hesabu, hii timu ikacheza nusu finali. Hii timu ina nguvu. Nilitoa takwimu siku moja pale nikawaambia last season mpaka tunacheza hatua ya finali ya CAF Confederation. Hii mlipata sio kama hii ni exclusive na hapa leo. Last season kutoka mechi ile ya Zalan, ukijumlisha zile mechi mpaka unafika mechi ya finali na Usma, bonus peke yake, yani nazungumzia bonus peke yake, klabu itumia 1.3 billion bonus, yani kutoka mechi na Zalan pale. Wewe zichange zile mechi zako zihesabu mpaka finali, bonus hela ambayo imetoka imeenda mifukoni mwa wachezaji 1.3. Last season makusanyo yetu ya kadi ya wanachama ni 1.5 billion. Kwa maana yake unaona wanachama waliplay part yao kwa timu icheze finali ya CAF Confederation kimahesabu. Yaani kama budget ya wanachama msimu uliopita iliwasaidia viongozi kulipa bonus timu ikacheza finali. Ndio hesabu rahisi. Sasa kama utamu ule mnataka uhamie kwenye Champions League, alafu kazi yako ni kuunda magrupu ya WhatsApp, kulipa utaki. Tunachezaje finali sasa? Jukumu la kuijenga Yanga bora, Yanga tishio, Yanga inayogopeka Afrika linaanza na wewe mwana Yanga. Wewe ndio askari namba moja wa kuitetea klabu yetu. Na hauitetei kwa kushika mtutu wa bunduki. Unaitetea kwa kushika kadi yako ya wanachama. Nimeshailipia. Kama mwaka jana nililipa, mwaka huu nimesha renew.
Uongozi umetengeneza njia nyingi kweli kweli. Yaani haya mabenki haya yapo kila sehemu. Yaani wewe tu hutaki kuisaidia klabu yako, hutaki kuifanya klabu yako iwe kubwa. Hapa kurugenzi wetu ya wanachama inafanya kila jitihada, na nimezungumza nao hapa, wanaandaa muundo mzuri wa kuwafikia wanachama huko walipo waweze kuhamasisha. Lakini hili jambo lio la mwisho. La kwanza timu yenyewe tuhamasishe sisi na mafanikio. Hawezi kuwa unaota kucheza group stage, wewe hutaki kuwa mwanachama, hutaki kulipa kadi yako wewe mwanachama, alafu unakaa unasema yani tuna muda mrefu kwa kucheza hatua makundi, safari hii Max atupeleke. Akupelekaje sasa? Kwa hiyo niwaombe mashabiki wa Yanga Afrika, niwaombe wanachama wa Yanga, hapa tunapokwenda kwenye mchezo huu wa kihistoria kwetu sisi, tuonyeshe pia nguvu yetu kwenye kulipa ada zetu za wanachama. Yaani tulipe alafu kiasi cha kwamba wewe ukiwa kwenye group unasema mimi mwanachama nimeshalipa na namba yetu ishafika hii, sasa hivi tuna bilioni 3 pale, hii timu ikacheze finali na inshallah tutafika. Yaani tu play tu jukumu letu. Tulipe pale, mwaka jana 1.5, mwaka huu tu double. Bwana tulicheza Confederation, sasa hivi tunacheza Champions League, tu double hii. Tuhamasishane, tupate bilioni 3 hapo. Bilioni 3 hiyo hapo hiyo. Engineer, peleka hii timu finali. Hamna excuse hapo. Tunakwenda. Sababu player tunao. Lakini tuongeze nguvu sisi wanachama na mashabiki. Kwa hiyo nilisema hili hapa hapa ambako watu tumekaa na shauku na hamu ya kuona timu yetu icheze hatua ya makundi. Shauku yetu, hamu yetu iendane na vitendo vya kulipa ada zetu za wanachama. Kama hukujisajili, sajili sasa hivi. Kama ulijisajili mwaka jana, Yanga haijaisha, Yanga bado ipo, renew kadi yako. Kuwa mwanachama hai, tuisaidie timu yetu kwa pamoja kuipeleka mbele.